My good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good this beautiful morning. Thank you guys for always tuning into my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. And for the loyal family, I can't forget you. God bless you. Mungu awabariki sana tena zaidi. You guys, things are getting tough. Mambo inaendelea kuwa mambaya. Tukiangalia kwa Senior Dave tunaona wametuma ile ambayo Senior Dave ama ni the director anasema ni jini. Na tunaliona pale likuwa limepiga magoti pale kwa kiti ya Senior Dave. And so guys, hii ni kitu kidogo. Hizi ni miungu. Guys, I will never give miungu a chance ya, yani ati nikakuwa ati umeshindwa ati juu ni majini, ati umeshindwa ati juu ni mauchawi. Hii jini nikiangalia hata naona kama ni fomu ya huyo mwanamke wa OCS. Na yote imeshindwa. If kama Freddy aliweza kutoroka kutoka kwa hiyo nyumba hiyo na akakimbia, those were the powers of God. Haikuwa kupenda kwao Freddy aweze kutoka kwa hiyo nyumba, haikuwa kupenda kwao watu wangu. Ni Mungu alisaidia Freddy akaweza kutoka pale. Na the same same God, Mungu wetu hajawahi linganishwa na miungu. Mungu wetu hajawahi linganishwa na miungu, na Mungu wetu hatawahi shindwa. So Senior Dave, the step you are going to take, the first one, ni let that office be anointed. Ita J, ita Pastor Joshua, they anoint the office, every corner. They need to anoint that office. Hiyo ni moto yenye itakuwa imetosha. Tukienda pande ya miungu, miungu haitakangi bunduki. Miungu haitakangi vita ya kimwili. Miungu inatakanga maombi na Biblia, neno la Mungu peke yake. Na Senior Dave, nakumbuka ukitoka Lamu, uliambiwa that utakuwa na mission za tatu ambazo utafanya before uende Zanzibar. Hii ndio mission yenye imeanza. Ukishinda hii, kuna ingine yenye itakuja, yenye hatujui itakuja ikikaa aje, yenye hatujui itakuwa tough kuliko hii ama itakuwa inakaa aje. So uko kwa majaribu ya kuweza kujaribiwa if kama ukienda Zanzibar, chenye utakuta Zanzibar utaweza kujistiri, utaweza kujisimamia. Hizi zote zinakuja kama test ya kujaribu imani yako before uachiliwe kwenda Zanzibar. Uko kwa mtihani, na ukishinda haya yote ujue Zanzibar utashinda. Lakini if kama hautashida haya yote, Mungu hawezi akakuachilia uende Zanzibar, sababu kunaonekana Zanzibar ni kumoto kuliko hizi zenye unapata hapa saizi. So hata zikuje zinakaa aje, Senior Dave, jua that uko kwa mtihani, na ukipita hii mtihani unaenda Zanzibar. Mungu anakuaminia that ukipita hii utaweza kung'oa ile madhabahu iko Zanzibar. Lakini sasa ukishindwa na utu tunakuja kamoja kamoja, Zanzibar unaenda kukutana na watu wakubwa, unaenda kupatana na wale wachawi wakubwa. So ng'ang'ana hapa Senior Dave na utaweza kushinda. Tunajua Freddy atarudi nomo. Ni majaribu tu, ni mapito tu, hii ni upepo tu. Na Yesu mwana wa Mungu, wakati wafuasi wake, wakati walikuwa wanataka kuvuka kwenda ng'ambo ile ingine, Yesu mwana wa Mungu akalala kidogo, akanzizia kidogo. Then wakiwa kwa ile boat, kukakuja upepo. Upepo ulikuwa unakaa ni kama unaweza beba ile boat. Na wafuasi wake wakamuamsha, wakamwambia amka. Amka ukaweze kusimamisha hii upepo. Yesu mwana wa Mungu after kuamka aliwauliza, imani yenu imeenda wapi? Imani yenu mmepeleka wapi? Just say our Father, na hii yote itaweza kuisha. So inatuonyesha hizi ni upepo tu, and only we need the prayer, we only need our Father, and then we will be able to conquer the battle. So Senior Dave, In fact, mimi sishtuki. Na the reason as to why sishtuki guys ni sababu najua kuna mission zingine mbili zimebaki. Kulisemekana kuna mission tatu ambazo zitakuja before Senior Dave aende Zanzibar. Sasa tunaona hii inatushtua, inatutetemesha. Ya pili na ya tatu ni gani? Itakuwa aje? Kutakuwa aje? Those are the questions tunafaa kukuwa tunajiuliza. Alafu tukiona hii yote, we cover our team with the blood of Jesus. We cover our team with the prayers. Sababu hapa ni lazima tushikane hii vita sisi wote, ndio hii vita iweze kukamilika kupitia njia za Mungu, na Mungu na yeye aingililie, aweze kutuonyesha ni nini anataka katika hii mission, atuonyeshe ni nini atafanya kukuja kumaliza yule mtu, sababu niko sure OCS akishindwa na hizi majaribu zote atainua mikono. Atainua mikono watu wangu. And so guys, tuzidi kuomba hapa, tunahitaji tu maombi. Senior Dave, unafaa kukuwa umeendea anointing oil kwa je. Hiyo anointing oil by the way inasaidia sana, na anointing oil sio miungu. Anointing oil sio miungu. Anointing oil ni it's a powerful oil used to pray. Used to kukemea those mapepo. So Senior Dave, sijui unangoja nini? Unafaa ukuwa umeendea hiyo anointing oil. Naona watu wanakimbia pale kuiendea, which is so good. So sijui wewe umebakisha nini, sijui ni nini unangoja. And so guys, tuzidi kuomba, kuombea this team na Mungu atazidi kutenda, sababu tunajua Mungu wetu ni Mungu wa matendo. Mungu wetu ni Mungu mkuu. We believe in the living God. Tunamwamini huyu Mungu ambaye anatenda, and our team is going to win. OCS anataka kifo cha mmoja wa hawa watu, lakini hakuna damu ambayo watapata, hakuna kifo ambacho kitafanyika katika jina la Yesu, if we only pray and believe in God. Bye guys, we meet to the next.